Tarehe 13 mwezi Mei mwaka huu niliuliza swali hapa bungeni juu ya makampuni ya simu kukata muda wa maongezi wa Watanzania ambao haujatumika, kwa maana ya kwamba bando lime expire. Na waziri wakati ananijibu alisema kwamba wameelekeza makampuni ya simu, mtu kama bando lake lime expire basi akinunua bando lingine ule muda uliopita arudishiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hiyo nahesabu kama ni dhuluma kwa Watanzania. Na kama ndivyo wanavyofanya basi Mheshimiwa Waziri haujatenda haki kwa Watanzania.
Taarifa Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Jackson Kiswaga, taarifa.
Asante. Nataka niweke sawa hii jambo hili kwamba ukizungumzia bando, bando inakuwa limited, kama ni siku 30, kama ni siku 15. Lakini mimi nafurahia waziri alisema kwamba kama ukiongeza inapokaribia kuisha unaongezea muda wa mazungumzo. Kwa hiyo ndio business model, yani ndio biashara iliko iko namna hiyo. Asante sana.
Ndo taarifa. Mheshimiwa Salome, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokee na namshauri Mheshimiwa mbunge atulie, asubiri nifafanue. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania, Mheshimiwa Waziri kasema clear hapa kwamba Watanzania asilimia 95 wana access ya mtandao, kwa maana vifurushi vya kupiga simu. Na amesema asilimia 68 ya Watanzania wana uwezo wa kujiunga kwenye vifurushi vya internet, yani unaweza kupata access ya internet. Kwa maana hiyo, ukijiunga kwenye kifurushi cha internet au bando, ile bando inatakiwa uitumie ndani ya siku moja. Ikitokea kwa namna yoyote ambapo mara nyingi mtu anashindwa kutumia bando ile kwa sababu ya kukosa mtandao, sababu maeneo mengi bado hayana access ya mitandao, au anashindwa kutumia bando ile kwa sababu ya changamoto za kampuni la simu. Kwa sababu hizo sasa, yule mtu ambaye bando lake lime expire hawezi kupata kurudishiwa hiyo pesa ambayo ime expire. Na kwa mantiki hiyo, kama mtu yule analazimishwa kwamba ili arudishiwe ile pesa yake ambayo ime expire ni lazima ajiunge dakika chache kabla ya ku expire kwa bando lile au muda wake wa maongezi, kama analazimishwa kufanya hivyo ni kumlazimisha mtu kufanya matumizi ambayo hakuyapanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, makampuni ya simu yakifanikiwa kukata shilingi 200 tu kwa Tanzania milioni 50 ambao Mheshimiwa Waziri amesema wakifanikiwa kukata shilingi 200 tu kwa siku, kwa maana kwamba bando lime expire au kifurushi cha muda maongezi kime expire, kwa siku moja wanaweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 10. Kwa mwezi wanakusanya zaidi ya bilioni 300. Mheshimiwa Waziri hapa ameomba hapa hela anayeomba kwa ajili ya wizara yake ameomba shilingi bilioni 282. Kwa hiyo pesa hiyo wanaweza kukusanyia ndani ya mwezi mmoja tu wakakupatia na wakafanya kazi za wizara yako zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuwe makini sana. Bilioni 300 za Watanzania zinaweza kupotea ndani ya mwezi mmoja kwa sababu ya bando lime expire au muda wa maongezi umeisha muda wake. Na wakati sio kosa la Watanzania kushindwa kutumia muda wa maongezi. Kusema kwamba hiyo ni biashara, biashara ni nguvu ya hoja na mahojiano, yani ni nguvu ya negotiation. Na kazi kubwa ya wizara ni kuwalinda Watanzania wasiibiwe na makampuni ya simu. Na Mheshimiwa mbunge ananipa taarifa, kwa taarifa yake na mimi nimpe taarifa. Hiyo biashara ya bando ku expire huko duniani ilishapitwa na wakati. Nchi zilizoendelea hakuna biashara ya bando ku expire. Nchi zinazoendelea hakuna biashara ya bando ku expire. Kwa nini Tanzania tunaruhusu makampuni ya simu yaibe pesa za Watanzania kwa sababu bando lime expire? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, jana Mheshimiwa Bashe kwenye Wizara ya Kilimo wakati anaomba hela ameomba bilioni 750. Hiyo pesa makampuni ya simu yanakusanya ndani ya miezi mitatu tu. Miezi mitatu tu wanakusanya, sisi tunatafuta mwaka mzima wa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe wizara, tunayo sheria ya kulinda mlaji, Consumer Protection Act, na kazi ya sheria ile ni kumlinda Mtanzania asiibiwe ambaye anatumia bidhaa hii ya simu na mtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri anatakiwa kuacha legacy kwenye hili, na ataacha legacy kama ataacha.
Legacy kama atahakikisha kwamba anawalinda Watanzania waweze kutumia pesa yao ambayo wamenunua bando au wamenunua muda wa maongezi bila bando lile kuharibika. Na ukisema bando lime expire, umeshusha thamani ya pesa ya Tanzania, kwa sababu kama pesa yangu mimi shilingi 2,000 iko mfukoni, haija expire, ina expire pesa ambayo iko kwenye simu.
Asante sana, hoja yako imeeleweka vizuri. Asante sana mheshimiwa kwa mchango wako. Ninamwita Mheshimiwa Esther Amos Bulaya aweze kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.